Hiki kipindi chetu cha dini na maisha, inawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini na maisha,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mzima wa afya ubuheri popote pale ulipo. Karibu katika kipindi cha Din wal Haya. Kipindi hiki cha Din wal Haya ni kuhusiana na masuala ya maisha yetu ya kila siku, yale ambayo yanahusiana na maisha yetu ndio tunakuwa ni wenye kukuletea ili yapate kukunufaisha, yapate kukuburudisha na yapate kukuelimisha. Jina langu mimi ni Alamin Somo, hii ni Al Haajar TV. Ndani ya studio mgeni wetu kwa siku ya leo si mwingine isipokuwa ni Ismail Salim. Ismail Salim ana mingi sana. Ninaloliomba kutoka kwako ni umakinifu wako uwe kwa kituo, especially mabarobaro. Tafadhalini, kama wewe ni barobaro, wacha shughuli unayoifanya, tafadhali jongea karibu tuweze kuandamana, kwani haya tutakao kwenda kuyazungumza yanakuhusu. Haya tutakao kwenda kuyazungumza yatakwenda kukusaidia. Tunazungumza masuala ya madawa ya kulevya yaliyoweza kutuathiri katika jamii yetu. Hivyo bila kupoteza muda, moja kwa moja kwake Ismail Salim. Ndugu yangu Ismail, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
inawajuza watu kinatufundisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Alamin Somo siku ya leo kunikaribisha hapa studio ili kuweza kuzungumza na ndugu zangu kuhusiana na masuala yote yanayoambatana na mihadarati.
Mashallah, bila shaka Ismail Salim, nakukumbusha tu ni yatoka katika Reach Out Center Trust. Alafu kando na kwamba yatoka Reach Out Center Trust, pia yeye ni community paralegal, yani wakili mashinani, community paralegal, wakili mashinani. Moja kwa moja tunaanza maswali yetu tuliweza kumwandalia kwa siku ya leo. Ndugu yangu Ismail Salim, kwa huyu anayetutazama, je, Ismail Salim ni nani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Nashukuru tena kupata fursa kama hii ya kuja hapa studio kuzungumza na ndugu zangu na jamii yote kwa jumla kuhusiana na swala zima la mihadarati. Mimi kwa majina kamili naitwa Ismail Salim na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba niliwahi kulelewa katika malezi mazuri, katika malezi ya ustaarabu, katika malezi ambayo kwamba tunalelewa kimaadili kikweli kweli. Na nashukuru alhamdulillah katika kuinukia kwangu kwamba nilikuwa bright kiasi, nilikuwa napenda kusoma skuli, lakini pia napenda kusoma madrasa zaidi. Na zile nguvu zangu zote nilijaribu kuzielekeza katika kusoma dini. Na nashukuru alhamdulillah kwamba nilikuwa nikifanya vizuri mara kwa mara katika matokeo yangu ya madrasa kuanzia ibtidai, kuanzia idadi ibtidai mpaka kule mbele. Lakini kwa sababu ya ile hamu ya kutaka kusoma na kutaka kuendeleza masomo yangu yawe juu zaidi, nilipatana na marafiki zangu Alamin. Nilipatana na marafiki zangu wakati tukiwa tunasoma, mimi nikiwa day, wao wakiwa boarding. Area moja inaitwa Ngomeni huko Kilifi County huko. So kwa kuwa nilikuwa na ghera yale masomo ili niweze kusoma na bidii zaidi, kukawa kuna wenzangu wakawa wananipita kiasi. Kuna wenzangu wakawa wanani challenge kulingana na ile performance ambayo kwamba niko nayo. So kwa utaratibu nikijaribu kufuatilizia hapo, nafikiri niko kwenye sadis ama awal mutawasit hapa. So nikijaribu kufuatilizia kwa karibu, nikaja nikapata kumbe wale ndugu zangu wanatumia bangi. Yeah? So kwa sababu nilikuwa nina hamu na mimi ya kutaka kuendeleza yale masomo yangu, so nikaona njia pekee ya mimi kuinuka juu ni kufanya nini? Ni kuvuta bangi. Na naam, nikaanza kidogo kidogo, kwanza ilikuwa inanizengua kidogo kidogo, nikivuta ile bangi kidogo na nipeleka peleka spidi mpaka mwisho nikafanya nini? Nikaizoea. Lakini bangi ina tabia, mwanzo mwanzo ukitumia utaona ile performance yako inafanya nini?
Inapanda
Inapanda. Wewe kama ni mzungumzaji basi utakuwa mzungumzaji zaidi. Kama ni mtu wa kunyamaza utanyamaza zaidi.
zaidi,
Na kama ni mtu wa kupenda kusoma basi utakuwa soma zaidi. So ile performance yangu mimi ikafanya nini?
ikapanda,
Ikapanda. Kwa ile hamu yangu na motisha na morali ikaongezeka. Lakini kumbe ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Baada ya muda ambao si mrefu performance yangu ikafanya nini? Kaanza kashuka.
ikashuka. Naam,
Na ukumbuke kwamba nimelelewa katika maadili, nimelelewa na wazazi ambao kwamba yani wana hamu sisi familia ama sisi generation tuinukie katika maadili mazuri. Na nashukuru kwamba katika ile familia ambayo kwamba niko niliwahi kupewa first priority. Mimi nililelewa na grandmother na grandfather, unaona? So nilipata first priority kushinda wale watoto ambao kwamba wamezaliwa katika ile familia. Lakini kwa sababu ya bangi performance ikapanda juu, mwisho performance ikafanya nini?
ikashuka,
Ikashuka chini. So ilienda na maustadhi huku akinipatia nasaha mara kwa mara, Ismail, achana na bangi, bangi si mzuri, bangi haikupeleki popote. Lakini kwa wakati ule na kwa kipindi kile naona yale ninayoambiwa ni ya upuzi, ni yani hawaelewi hawa kile ninachokipata kulingana na bangi. So performance yangu ikapungua na ule utendakazi wangu ya zile jitihada ambazo kwamba niko nazo katika ile masomo pia akafanya nini?
ikapungua.
Yakashuka. Lakini nashukuru kwamba yalianza kushuka polepole. Kitambo yanaendelea kushuka, ikawa nishamaliza thalith mutawasita.
Mashaallah.
So nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya hapo haraka haraka ikawa ni kufanya application kuja kujiunga na College of Islamic Studies, Mahad Kisauni pale. Nashukuru alhamdulillah, niliweza kufanywa interview na nikapita katika ile interview na ikawa ni mmoja katika wale ambao kwamba watajiunga thanawi pale. Challenge kubwa, ndugu yangu Alamin, bado tunarudi kwamba ni katika madawa ya kulevya. Kusoma nataka na uraibu tayari unafanya nini?
Utaka
Unaninyemelea pole pole. Kuanzia mwanzo ulikuwa unafanya ni starehe, ni performance, lakini sasa hii umeanza ile tunasema kwamba umeanza kuwa tegemezi kidogo, ya? Kwamba nikikosa nahisi kwamba kuna mapungufu fulani katika mwili. So jua kwamba mimi napenda kutumia, lakini uraibu nao pia tayari unaanza kunisukuma. So niliingia thanawi pale, nikaanza masomo yangu vizuri, lakini bado ukumbuke kwamba niko na tegemezi ya bangi, si ndio? So baada ya muda ikawa lazima nitoke nende nikatafute bangi nje. So kawa nasoma, lakini natoka kwenda kutafuta bangi nje. Na masaa yangu sana sana ilikuwa nikitoka alfajiri mubasharatan, baada salatu alfajiri mimi naenda kutafuta bangi, nivute, nioge and then nifanye nini? So nikiingia class mpaka uwe makini sana ndio ujue kwamba wewe chuma kimevuta bangi.
ukivuta bangi
Sababu nimeamka hapo hapo, nimeswali hapo hapo, nimeoga, tumekunywa chai. So muda wangu wa kuvuta bangi ilikuwa ni siri sana pale mara. Lakini iliendelea, iliendelea, na kwa sababu ile bangi ilikuwa nikipata maeneo kule, maeneo kukawa kuna vitengo tofauti tofauti. Kuna walevi pale ndani, kuna wavutaji unga pale ndani, kuna wavutaji bangi pale ndani. So tukaanza kutangamanikana bila kujua. So mara kwa mara wakati nikaenda kutafuta ile bangi, pia nikaanza kufanya usuhuba na urafiki kwa wale ambao kwamba wanatumia unga. Jua kwamba ilikuwa sivuti unga wakati huo. Na heroin mara nyingi inatumiwa kwa kuvuta, inatumiwa kwa kusniff na inatumiwa kwa kuinject. Sawa? So kipindi kile ile timu ambayo kwamba ilikuwa pale maskani ilikuwa ni ya kuvuta. So nikienda na tabia ya heroin kuvuta huwa ni mchanganyiko. Wenyewe wanaita cocktail, ha? Ni mchanganyiko wa bangi kidogo, ni mchanganyiko wa sigara kidogo, alafu zinasirigwa pamoja, alafu ile heroin inafanya nini? Inawekwa juu. So kwa sababu wale watu mara nyingi wanakuwa ni wagumu wa kununua bangi, wanategemea kwamba wapate bangi kidogo kwa sisi tunaokuja kununua. So wakaanza zile tabia kidogo kidogo kuomba bangi, shika kidogo, shika kidogo, na yale mazoea mara kwa mara. So mimi pia nikataka kujua hawa watumia nini na wasikia nini. Kwa sababu tukiangalia mara nyingi bangi unaweza kuvuta kiwango kikubwa sana na bado uko strong, lakini heroin unaweza kuvuta kiasi kidogo sana na ikakuyoyomesha ama ikakusinzisha. So nikaanza kutamani, nikaanza kuona wivu kwamba pia mimi nataka kusikia kile chenye hawa wanasikia. So hapo ndo mtihani wa kuingilia heroin ulipoanzia. Nakumbuka siku ya kwanza Lamin, nilipoingilia ile bangi, ile heroin iliwahi kunitingisa na kunifanya nisikie vibaya, bukhari, unaona? Kaanza kusikia vitu tofauti tofauti. Lakini kwa bahati nzuri pale pale kidogo nikafanywa first aid, maji sukari kidogo, maziwa kidogo, zile stimu zikafanya nini?
ikapotea
Ziliporuka nikahisi kwamba bado hichi kitu, yani kile kitu kama kimeniingia ndani ya, yani nikakiona hichi kitu ni kizuri.
mwili wako.
So nikaanza kidogo kidogo, kuanzia napewa pafu moja, pafu mbili, pafu tatu, pafu nne. Na ukumbuke huku ni mwanafunzi mimi nasoma Mahadi Kisauni.
Mahadi hapa. Naam.
Hiyo ni mzunguko wa kila siku, si kazi ya siku moja, ni kila siku. Naja kuvuta bangi, narudi madrasa, naja hizo activity kidogo kidogo za kuonjeshwa onjeshwa unga, navuta nikirudi.
Madrasa
So madrasa huku nako performance yangu pia nafanya nini?
ikashuka,
Nazidi kudorora, nazidi kushuka chini kwa kiasi kikubwa sana. Nikikumbuka na ile hamu na bidii ambayo kwamba nilikuwa nayo wakati nikunikia, especially mambo ya kusoma dini. So ilienda polepole kuanzia napewa pafu moja, pafu mbili, na tusisahau heroin is very expensive, ha? So hakuna mtu atakupa kitu bure bure ikiwa hana malengo. Sasa kwa hivyo wale ni kumaanisha walikuwa wananipatia, lakini pia walikuwa na malengo kwamba mwisho wa kuisha na mimi pia niwe mmoja wao, bila mimi kujua, bila mimi kufikiria.
atakuwa
Na ndio maana mara nyingi tunasema majuto ni mjukuu.
moja balaa
Laiti alamini ningejua kwamba yale mateso niliyopata kutokamana na heroin nisingejaribu ile pafu ya kwanza. Lakini ikawa ni hali mara kwa mara tunaendelea kuvuta kidogo kidogo, nikaanza kupata zile withdrawal kidogo kidogo za heroin. Sasa ukianza kupata withdrawal kidogo inakuwa ni challenge kwa wale wanaokupatia sasa. So ukienda kama ulikuwa unapewa pafu mbili, pafu tatu bure, sasa utatoa kitu kidogo kama shilingi 20, kama shilingi 30, pale palipopungua utajaliza and then ndo. So ilienda kidogo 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 mpaka mwisho ikawa sasa ni nusu kwa nusu. Kitoa 50 natoa 50. Kitoa 75 natoa 75. Huku masomo anafanya nini?
unapotea.
Yanapotea pole pole. So ilienda ile hali, ikaenda ile hali, na nyuma huku familia zinaanza kugongana, eh?
Naam.
Baba sema ni mama ndo umemtendekeza mtoto, mama sema baba wewe ndo uangalie watoto wako vizuri, baba naye asema nyinyi familia ya nyanya ndo mulimuinukia mtoto vibaya.
Naam. Naam. Ulimharibu mtoto. Naam.
So ikawa familia kila mmoja anakwenda kulaumu mwenzake. Na mara nyingi sisi waraibu huwa tunajua tabia za wazazi wetu nyumbani, si ndio? Na wazazi wetu alamini wasiposhikana, sisi huwa tunagawanya katikati. Nishajua baba weakness yake ni gani, nishajua mama weakness yake ni gani, mimi napita.
Katikati
So baba anamlaumu huyu kwa sababu yangu mimi, lakini huyu anamlaumu huyu kwa sababu yangu mimi.
yako wewe
So mimi nikaenda na mama kwa mama nitamwambia yule baba hatupendi bwana, yule baba si mtu mzuri, bila kujua kwamba huku chini kuna vitu mimi nafanya nini?
utumia
Nafanya. Lakini baba kwa sababu sio wanaume tumepewa macho ya kuona mbali, ule mzee huwa ashaona kwamba mtoto wangu kuna vijitabia hizi anazofanya aonekana huyu atumia kitu.
fulani,
Lakini mama akielezewa anakumbuka yale maneno nilomwambia kwamba huyu mzee hatu huyu mwanao avuta bangi huyu.
huyu si mtu mzuri, shakuelewa. Naam.
Mama yajakali, wewe si mtu mzuri. So iliendelea ile hali kwa tunagonganisha wazee wawili, huku tunafanya mambo yetu ambayo kwamba hayako katika maadili. So familia huku zinaporomoka, masomo huku yanaharibika, na huku uraibu unaninyemelea pole pole. So ilienda ile hali, ilienda ile hali, mwisho madrasa ikanishinda. Madrasa iliponishinda, nikaamua mimi kushinda maskani. So kwa ni
Ambapo pale ulikuwa uko thanawi kabisa, jamia hii ya Kisauni.
niko thanawi. Jami sijaingia, niko thanawi.
Naam. Naam.
Ya, niko thanawi na ilikuwa ndo mwaka wa kwanza naendelea. So tulipofunga madrasa kufungua mwaka wa pili mimi niligoma kusoma. Kwa sababu tayari ile heroin ilikuwa ishafanya nini? Ishaninyemelea.
Na ulipoingia ulikuwa vizuri sana.
Nilikuwa fresh, ni bangi tu kidogo kidogo. Unaona?
Naam, tuendelee.
So iliendelea ile hali, ikaendelea ile hali kidogo kidogo, lakini wakati huo tunasema bado ni mteja love love, eh? Sijaanza kuchoka ile mbaya, sijaanza kuchefuka, lakini ukiniangalia ile appearance yangu utahisi kwamba kuna vitu vimebadilika.
Pia
Sura kidogo inakuwa dark, eh? Mazungumzo kidogo, sauti ile inakuwa lazy lazy kidogo, unaona? Yaani unakuwa umezuba zuba kiasi, lakini appearance yangu ukiangalia kidogo utahisi kwamba mtu bado yuko vizuri. So iliendelea, ikaendelea, ikaendelea. Kija nyumbani napata 200, napata 100, napata 50, mpaka mwisho sasa ikawa ni maisha ya kujitafutia. Iliendelea ile hali Alamin, ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni hali ya kusikitisha, ilikuwa ni hali ambayo kwamba ilinitamausha sana katika maisha. Na kadri zile situation zinavyokwenda ndo kadri ninavyojutia. Sawa, kadri ninavyokwenda deep ndo kadri ninavyorudia, ninavyojutia na kurudi nyuma kwamba siwezi tena. So zilienda zile hali ngumu mpaka mwisho nikawa addict. Ya? Nikawa addict. Addict tunasema ni ile stage ya mwisho. Kawa naishi ili nitumie na natumia ili niishi. Siwezi kukosa kwa siku, lazima nivute. Sasa kitu chenyewe ni expensive. Sawa, familia zenyewe ni hizi za kimaskini, pesa nitaitoa wapi? So ikawa ni masala ya kuzunguka barabarani, Mara
Kwa siku ilikuwa ni lazima uvute mara ngapi?
lazima nivute zaidi ya mara tatu kulingana na kile kipato kidogo ambacho kwamba napata, sawa?
Zaidi ya mara Na nio moja ilikuwa ni pesa ngapi?
Lakini ni 200 shilling.
200. Kwa hivyo 200 na ni zaidi ya
Yeah, miaka hiyo times 3. Hiyo kete tatu ni at least. Lakini ukapata shilingi 10,000, 20,000 utavuta mpaka uanguke chini, blackout. Yaani dozi yetu kufika mwisho ilikuwa ni upate blackout. Wewe hujiwezi tena, uende blackout mpaka utakapoamka. Lakini kwa uchache, at least asubuhi upate moja, mchana upate moja, jioni upate moja. La utapata asubuhi moja na jioni moja, utalala, lakini bado utahisi kwamba mwili haijafika ile gauge yake. So tulikuwa tukitumia a lot of money, hakuna kazi, pesa tunaitoa wapi? Kwa ni hivyo hivyo tuko hustle mara huku mara huku mara huku. So familia, masomo tayari nishafanya nini?
ushakatisha.
Shaacha kando. Familia nayo sasa naanza kuiacha kando polepole kwa sababu sina muda. Sasa tunatumia ama natumia ili niishi na naishi ili nitumie. So familia pia nayo nikaanza kuiacha nyumbani, nikaacha kuiacha kando polepole. Alamini kuanzia naoga mara tatu kwa siku, naoga mara mbili kwa siku, naoga mara moja kwa siku, mpaka kuoga yenyewe pia labda pengine mpaka nipigiwe ngoma ndo nioge. Ama mpaka nifuatiliziwe, bwana oga sahi, oga ndo niingie ndani nifanye nini?
Okay.
Nioge. Tena kwa vita. Unaona, kwa sababu mara nyingi mateja hawapendi maji. Kigusa maji zile stimu zafanya nini?
Zaruka.
Zaruka, na stimu zenyewe ni expensive. So iliendelea ile hali. Nyumbani pia kuanzia naenda kila siku, ikawa naanza kukatisha siku moja moja mpaka mwisho ikawa maisha yangu ni barabarani. Sehemu ambapo kwamba ilikuwa nikibangaiza ni bondeni pale Malindi Mombasa.
Naam.
Nazijua zile Sarobo.
Sana. Napangalia.
Sehemu ambapo kwamba ilikuwa tukilala ni Masjidi Nuru pale, kwenye vile vibaraza, kwenye ile geti ya kuingilia ndani msikiti.
Naam. Naam.
Wakati tukifunga ule msikiti sisi ndio tutandika viboksi pale tukilala.
Naam.
Stimu zetu tulikuwa tukisikia kwenye yale majiwe yale yamewekwa barabarani, tukikaa bila kuona haya, bila kuona aibu kwa sababu ya addiction, tukiyoyoma pale juu ya mawe, magari pale yapita, watu tofauti tofauti, alamini, tukifanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu ya msukumo wa uraibu.
Naam.
So ilienda ile hali ikawa ngumu, ikawa ngumu. Mwisho ikawa pia kubangaiza pale hakutoshelezei tena. Nini tutafanya? Kawa tukiona vitu vya watu tuanza kuvitolea macho. Abiria akija mara ushamtukulia hichi, abiria mara akija ushamtukulia hichi, abiria mara akija ushamtukulia hichi. Zikaanza hizo zoezi za kuanza kuwakosea abiria na kuwaibia vitu vidogo vidogo, na abiria wanakwenda wakicomplain mara kwa mara ma police station. So chikaja kitengo maalum ambacho kwamba chikiitwa anti-toting, kikidili na manamba peke yake. Hapo Alamini ndo nilianza kujua maisha ya jela. Unaona? Kwa namba ndogo ndogo zile, miezi miwili, mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi miwili, mwezi mmoja, yaani ukitoka washikwa, wenda jela, wasafu miezi miwili mitatu, ukitoka humalizi miezi miwili washikwa tena, warudi tena. Sio kama maisha yetu ni hayo.
Kosa lako la kwanza bado lililokupeleka jela unalolikumbuka ni lipi?
Ni mimi nimeshikwa na makosa mawili peke yake ambayo kwamba amenipeleka jela. Makosa ya kwanza ilikuwa ni toting, manamba peke yake. Alhamdulillah kwamba sikuweza kwenda na visirani vikubwa vikubwa. Lakini kosa la pili kwamba niliwahi kushikwa na madawa mfukoni. Hilo nalo likanipeleka jela. Hiyo ya madawa ndo kidogo ilinipeleka namba ndefu kidogo ambapo kwamba nilikwenda miezi 18. Hizi nyingine ilikuwa ni zile namba ndogo ndogo, lakini unaonaje wewe kwamba miezi mitatu minne raia, miezi miwili jela. Yaani kwa mwaka waweza kuizuru jela mara mbili ama mara tatu.
Subhanallah.
Maisha ya dhiki, maisha ya kutamausha, maisha ya fedheha, maisha ya aibu, especially tukilinganisha na jamii zetu vile zilivyotulelea. Jamii za kiungwana, jamii ambazo kwamba za mjali Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Leo tukipatikana na aibu kama ile, ni aibu kubwa kwako wewe, kwa familia na kwa community, hata jamii.
Na kwa wazazi hawana uso wa kumwangalia mtu.
Hata wewe Alamini ukiniona utasikitika, ukiangalia mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kiungwana leo hii yuko hali pia so ni huzuni kwa kila mmoja, kwako wewe mtumiaji, kwa familia, lakini kwa community pia. So ilienda ile hali, ikaenda ile hali, ikawa ni ngumu, unaona? So dozi ikawa pia nayo inaongezeka, ikiongezeka. So kuna dozi ilifikia mahali nikaamua wacha nianze kuingilia kusniff. Kaanza kunusa nusa ile dawa kwa pua, kunusa kunusa, and then ile dawa ikaanza kuniletea madhara. Ikabidi nirudi tena kwa cocktail, tunaita cocktail. Lakini kwa lazima pia niongeze kitu. So kawa tunaiongezea, kuna kitu tunaita bugizi, Rohypnol. Kuna tembe unakula, mdomo unabadilika unakuwa blue. Na ajabu ya zile tembe kwamba ukila huwa unakuwa na roho mbaya sana. Yaani hujali watu. Unaweza kufanya tukio katikati ya watu na hujali chochote. Yaani zile tembe zinakupatia confidence ya kufanya uhalifu. So ziliendelea zile hali zikaendelea mpaka mwisho maisha yangu yakawa ya dhiki, maisha yangu yakawa ya unyonge, maisha yangu yakawa ya aibu.
Na kwa sababu nilikuwa nazo zile chembe chembe za dini, kawa sina uso wa kuangalia watu. Mamangu mara kwa mara kinitafuta barabarani, kiniletea chakula kidogo na kunipa nasaha, mara niletee nguo, basi vua hizi, oga, badilisha hizi, kinipa nasaha kidogo kidogo. Na tukumbuke familia imefanya nini?
Imeseparate.
Imekata. Watu hawataki uhusiano na wewe. Ukiingia nyumbani tu watu washakutolea macho, milango ishafungwa. Kuna time tunasema afadhali hata paka na thamani ndani ya nyumba.
Subhanallah.
Paka aweza ingia chumbani kwa yoyote na akakaa juu ya kitanda ama akakalala kwenye kochi na akaachiwa, si ndio? Afadhali dustbin, ina afadhali dustbin zafungiwa ndani, unajua?
Kabisa.
Especially siku hizi sijui mascrap plastiki ya jamaa iba. Dustbin ikifika jioni atiwa ndani ya nyumba, lakini wewe mteja hukubaliwi kukaa ndani ya nyumba.
Subhanallah.
Maisha dhiki ambayo kwamba sisi tumekwenda kuishi. So familia nazo zikakata, ikawa ni mama. Hakuna kama mama. Wallahi mama ni kiumbe ambaye kwamba yuko tayari apate matatizo, lakini hakikishe kwamba mtoto wake amefanya nini? Amefikia yale malengo ambayo kwamba yataka. So mamangu akaanza kujitolea mwanga na kunipa nasaha na kunifuatilizia, na alhamdulillah wakati ulikuwa kuna ile shirika sasa la Reach Out Center Trust pia nalo lilikuwa linafanya outreaches zake kule mashinani, zinakuja mara kwa mara kutupatia nasaha. Na mimi nilikuwa siamini alamin kile kiasi ambacho kwamba ile dawa ilinifikisha kwamba labda kuna njia yote ambayo kwamba naweza kufanya nini, ikanitoa nikarudi katika ile hali ya kawaida. Jua kwamba nilikuwa natamani mimi nifanye nini, nitoke. Nilijaribu kufanya baadhi ya activity, niliwahi kwenda tablighi kidogo kwa njia kama rehabilitation, kakataa. Nenda naacha kidogo alafu nikirudi natumia. Niliwahi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kukaa shamba at least kujaribu, lakini nikirudi Mombasa kama kawaida. Nimewahi kwenda kufanya kazi za ubaharia kidogo, at least kwenda baharini huko Ziwa Yu, sijui wapi Tenevi huko, unaona, lakini ukirudi hali ni ile ile. So mimi nikaamua kwamba maisha yangu mimi nitakufa katika hali ya uteja, lakini kikubwa zaidi kwamba ndani ya moyo wangu ilikuwa siachi kumwomba Mwenyezi Mungu alamin. Wallahi kila nikikaa kwa siri nikimwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, moyo ulikuwa bado kidogo ulikuwa una ule uhai kidogo ya.
Subhanallah. Kwa hivyo moyo ulikuwa kugusa yani. Ni chembe chembe za imani bado zipo.
So nikilia nikimlilia Mwenyezi Mungu, kuna kipindi cha mwisho nikawahi kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu nijalie njia yoyote mimi niache dawa. Alamini sikuchukua round. Ndio hiyo niliwahi kushikwa nayo makete 6 na nikawahi kufungwa miezi 18.
Naam. Naam.
Katika miezi 18 hiyo kulikuwa kuna Ramadhani ndani yake.
Subhanallah.
Nakumbuka wakati uteja umenichapa zaidi ya miaka 10 sijui kufunga Ramadhani.
Subhanallah.
Niambie mambo gani? So alhamdulillah nilipokwenda Shimo la Tewa nikaanza kufunga Ramadhani pale. Sijawahi kufunga sita. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanipa taufiki nikaifunga sita pale ndani. Sijawahi kusoma mashafu nikasoma mpaka nikaimaliza nikairudia tena. Wallahi wala sizungumzi kwa ufahari, nazungumza kwa unyenyekevu. Nikawahi kufanya hiyo ya kumaliza mswafu. Lakini kibaya zaidi kwamba ukitoka nje mazingira ni na sina ile ilmu.
Naam. Bila
Unajua kitu muhimu ni skills ya?
naam.
Ndo katika mafumu ya aya Mwenyezi Mungu asema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hatuko sawa wale wanaojua na wale ambao kwamba so mimi naenda kuacha lakini sina tools yoyote ya kukabiliana na huu mnyama anaitwa addiction.
Hawajui.
Sababu tunasema addiction ni kama mnyama, ni kama gorilla. Yaani unapigana na mtu ambaye kwamba wewe humuoni. So nilipotoka sikuchukua muda nikafanya nini?
Kurudia.
Nikarudia tena, lakini bado ndani yangu kwamba kuna kile kijimani kwamba Mwenyezi Mungu iko siku moja utafanya nini? Na lao Mwenyezi Mungu kama utanifisha hali ya uteja, basi Mwenyezi Mungu mimi sikulitaka ile jambo la uteja.
Ita
Yaani nikilia ndani ya moyo kwamba Mwenyezi Mungu, yani leo nitakufa, basi ile la uteja usinihukumu nalo, wewe ni hukumu na hizi amali nyingine. Kwa sababu nilikuwa naona kama nafanya vitu ambavyo kwamba ni kinyume na nguvu zangu.
nyingine kweli. Naam.
So alhamdulillah ilienda nikapata shirika la Reach Out,
Naam.
kulikuwa kuna interview yafanywa, nikaenda nikafanya ile interview, na katika interview ambayo kwamba nilikuwa nafanya kukawa kuna kitu kidogo kinatolewa. So kulikuwa team, lakini mimi nilikuwa mmoja katika ile team ambayo kwamba nilikuwa nataka kufanywa interview. Alhamdulillah kulikuwa kuna baadhi ya macounselors pale wanafanya watu ile interview, lakini mimi nilibahatika kufanywa interview na director, lakini wakati huo nilikuwa sijui kwamba yeye ni nani, ni director.
Direct.
So tulifanya ile interview, na wakati tulipokuwa tukiafikiana kuhusu ile agreement ya ile interview, akanielezea kwamba bana, baada ya interview kuna kitu kidogo mimi nitakupatia 250. Sawa sawa. Una swali? Ninalo swali. Aniulize. Nikamuuliza, nina imani ikiwa nyinyi mnatupatia hii 250, that means kwamba kuna kitu mna benefit kutoka kwetu kulingana na interview, si ndio?
Naam.
Kumaanisha hii report ama hii habari yangu ya maisha yangu ya uteja ninakupatia ina umuhimu katika kazi yako, ndio maana ukanilipa 250.
150.
So mimi kando na 250, nini chengine nitafaidika kutoka kwako?
Hapo ndo safari yangu ya kwenda rehabilitation ilianza. So boss akaniuliza, wewe unataka nini? Nikamwambia mimi nataka njia yoyote ambayo kwamba mimi naweza kujinasua katika hii mihadarati. Kabla interview kwanza, akaita washauri pale. Akasema huyu tukimalizana na interview nataka afanywe follow up. Sawa Ismail, sawa. Tuendelee na interview. Nikafanywa ile interview nikamaliza. Sasa hiyo nikaonekana na wale washauri.
Naam.
Nikafanywa interview, nikafanywa follow ups.
Naam.
Kafuatiliziwa mpaka alhamdulillah, nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 4 2011 mimi ndo nachukuliwa siku ya Ijumaa napelekwa rehabilitation.
Naam. Naam. Rehab.
So maisha yangu ya rehabilitation alianzia hapo, nikafanya program miezi 4. Baada ya miezi 4 pia ikawa tena ni Ramadhani, director akaja type akaniambia nimekuongezea tena miezi 2, at least Ramadhani pia ufanye nini? Ufunge. Nikamaliza, akaniambia Ismail, nataka uvolunteer kwa ule muda wako wewe utajisikia. Hata ukitaka kukaa miaka yote hapa rehab weka. Kwa sababu nilikuwa na hamu. Nilikaa pale nikavolunteer and then nikaanza kupewa tip kidogo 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 kidogo, nikapelekwa training, kana nikafundishwa mambo na addiction kidogo kidogo, na alhamdulillah leo nimefikia kwamba mimi ni mmoja katika wafanyikazi wa Reach Out Center Trust, na nashukuru kwamba najivunia sana kwa sababu nikikumbuka ni wangapi ambao kwamba nimekwenda kuwapoteza kupitia mikono yangu hii, na leo Mwenyezi Mungu amenipatia neema katika kazi hii kwenda kuwaokoa ndugu zangu wale ambao kwamba nimeweza kuwapoteza ama ambao kwamba wameweza kuingia katika mihadarati.
Naam. Bila shaka. Naam, mtazamaji, kwa unayeniangalia ni kukukumbusha tu, nikiangalia kopo langu la saa kidogo halipo na sisi. Hii ni sehemu ya kwanza. Mungu akitujalia uhai na uzima, juma lijalo inshallah tutakuwa katika sehemu ya pili. Na kukumbusha tu, alikuwa ndani ya studio si mwingine isipokuwa ni Ismail Salim. Ni mmoja wa watu ambao walipitia hii mitihani ya madawa ya kulevya, lakini kwa wakati huu ni mmoja wa watu ambao wapo kidate cha mbele, wamesimama kikifua kuhakikisha vijana hawaingilii haya madawa ya kulevya, na wale walioingilia ni jinsi gani watatoka waweze kuachana nayo. Sisi kimtazamo wetu kama Alhaajar tunasema wallahi juhudi anayoifanya ni kubwa, na kama jamii ni lazima tumulike, na kama jamii kwa yoyote anayetutazama, kukiwa kuna msaada wa aina yoyote, huyu bwana anahitajika kuwa pushed, especially ni serikali, ni viongozi, ni yoyote, ni lazima asaidiwe ili kusudi kuweza kuangalia ni jinsi gani ataweza kuwa ni ambassador ama azidishe uambasada wake wa kuweza kupambana na hili janga ambalo linasumbua vijana wengi sana. Mimi naitwa Lamin Somo, ndani ya studio ni Ismail Salim. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki hiki cha bila shaka Dinul Haya, dini na maisha, katika sehemu ya pili. Na kukumbusha tu, hii ni Al Haajar TV.
Kinatufundisha kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini na maisha, chaangazia ya kheri, jamani twawajulisha, kukifuata ni vizuri, ni kitatufaidisha. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hivyo ufanye shauku, hakika usikikose, kinafunza kila siku mambo ya jamii zote, twaomba utabaruku, sikiza usikiwate. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Twomba ukichague kiwe ni kipindi chako, faida zake zijue ni nyingi bila sumbuko. Hivyo ni mimi na wewe, kipindi changu na chako. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, Ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama.